Miaka miwili baada ya taifa kupokea kitita cha shilingi bilioni 7 cha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, jumuiya ya eneo lililopakana na ziwa Victoria ambalo ni Nyanza pamoja na Magharibi litaonyesha jinsi fedha hizo zilivyotumika katika kongamano la kwanza la hali ya hewa. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu, gavana wa Kakamega Fernandes Baraza amesema kuwa kongamano hilo litaonyesha miradi iliyofadhiliwa na fedha hizo ikiwemo ujenzi wa mabwawa, upanzi wa miti pamoja na matumizi ya teknolojia inayohusisha vijana. Laura Otieno sasa anaarifu.
Wiki mbili baada ya viongozi wa bara Afrika kutilia mkazo suala la kubuni miradi inayozingatia rasilimali zilizoko barani humo, jumla ya kaunti 14 zilizoko kwenye jumuiya ya LREB zitafanya kongamano la kwanza la aina yake ili kujadili mustakabali wa athari za mabadiliko ya tabia nchi na jinsi eneo la ukanda wa Magharibi pamoja na Maziwa Kuu zitafaidi.
This summit will also explore the possibility of coming up with a number of regional blueprints, including a carbon projects implementation framework, a regional e-mobility transition plan, and investments in both municipal and medical waste management.
Our business really is to promote and implement development and social change in our region collectively, because since we are in a geographical setting where we are close to each other, we thought of taking advantage of this many years ago so that we can coordinate our activities.
Alipohudhuria kongamano la mabadiliko ya tabia nchi jijini Addis Ababa mwezi jana, Rais William Ruto alizungumzia umuhimu wa ushirikiano baina ya asasi za Kiafrika kubuni miradi ambayo itafaidi sio tu mataifa bali wananchi katika vitengo vidogo zaidi. Jumuiya ya LREB ikipania kuonyesha ubabe wake katika kushirikisha makundi yaliyotekelezwa haswa katika matumizi ya fedha za FLLoCA zilizoletwa na Benki ya Dunia.
A lot of that money has already been put in good use, and again this financial year we're expecting to receive more money focusing on improving the livelihoods of our people. We are targeting the youth groups through tendering process. Of course, we have set aside the 30% that belongs to them for them also to participate. So we have involved the women and the youth and people living with disability.
Climate change is not only planting trees, it's controlling disasters. One of the major disasters in Kisumu is flooding. So we are planning to do the channeling of that water, channel it very well, and create conservation areas and ensure that the water flowing to the lake is wide enough and fresh without chemicals.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Hapo awali.